Ni mwema, shetani ashindwe, microphone sitafanya kazi. Haleluya! Maana tumepewa sauti nazo siko hapa kwa sababu ya kumsifu Mungu. Amen. Hebu tusalimiane hewani. Haleluya. Na umsalimie tu aliye karibu na wewe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na umwambie wewe ni mshindi. Amen. Kwa sababu alisema ya kwamba hata kama kunaonekana kana kwamba kumenyesha, nitaenda kumwabudu Mungu. Haleluya. Kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. Na wale ambao wanasema kumenyesha basi sitaenda, basi anakosa mambo mema na mazuri Mungu anaandaa kwa ajili ya maisha ya watu wake. Haleluya. Sitaenda kwa mengi na sitapoteza wakati. Nashukuru kupewa fursa hii simama mbele yenu mara tena. Yeye ni mwema tena, naamini pia ni mwema kwako kutufanya tukutane hapa siku ya leo kwa mara nyingine tena. Hebu wapongeze Praise and Worship na wote ambao wamefanya kazi nzuri mahali hapa kuhudumia madhabahu haya. Tuwapigie pia watumishi wa Mungu katika nyumba hii makofi. Haleluya. Tukitambua uwepo wa askofu wetu Vincent Oroko, mafuta yaliyo juu yake, mtumishi wa Mungu huyu kwa kazi anafanya, mpigie mtumishi wa Mungu makofi. Haleluya. Kwa sababu tukiona kazi hii ni kwa sababu yeye alisema ya kwamba nitamtazama huyu Mungu, na tuendelee kumkumbuka tu kwa maombi sana, kwa sababu ndio aendelee zaidi. Kuna vita wakati mwingine huinuka, lakini tukisimama na yeye tuseme lazima maono ya mtumishi itasonga mbele, Mungu atamtia nguvu. Haleluya. Na ataona akitenda kwa jinsi Mungu anavyomsaidia na kumwezesha kuendelea kutenda. Bwana Yesu ni mwaminifu kwetu. Wape makofi ya Kristo Yesu. Haleluya. Pigie makofi na shangwe. Yeye ni mwema na yeye ndiye anafanya kazi hii yote. Kazi hii yote ni ya mikono yake. Haleluya. Ni nguvu zake na ni uweza wake ametufanya tuwe mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Asingekuwa ni yeye, hatungekuwa na sababu ya kukongamana mahali hapa kumwabudu na kumwinua yeye. Jina lake ni kuu mno. Basi bila kupoteza wakati, ninajua umekuja umejiandaa tayari kumtolea Bwana sadaka zingine zote zile za shukrani, fungu lako itakuwa ni vyema kabisa. Tukiangalia katika kitabu cha Malaki nasema kwamba Mungu anasema ni jaribuni tu kwa njia hii, yani kwa njia tu ya kutoa. Haleluya. Anasema tumjaribu tu kwa hiyo njia. Haleluya. Utaona jinsi yeye naye anavyotenda kulingana na neno lake vile alivyosema. Haleluya. Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu anayelitazama neno yake, aone anayetenda naye apate kulitimiza. Haleluya. Kwa maana ni sharti neno litimie kwetu, kwa maana neno lake haliwezi kumrudia bure. Basi tunapomtolea Bwana tutapata presentation. Belinda aje hapa atupatie presentation yake tunapoendelea katika hali hiyo, na Mungu atabariki sana. Karibu.